Mwanga Bora. Fikiria kidogo.
Unajua hapa tunajipendelea tu wanawake. Siku hizi na wanaume pia wananyanyasika.
Ni muda wa kupeana mwanga kuhusu masuala mbalimbali.
Masuala ya afya,
Kina baba tukumbuke kutokuwapa msongo wa mawazo kina mama wanapokuwa wajawazito, kwa sababu wanahitaji kuwa na amani katika miezi yao yote 9 ya ujauzito.
Siasa,
I believe the road of true democracy remains the better path.
Elimu,
Nani alifanya research kwamba ubongo wa binadamu unahitaji kila mwaka darasa moja? Lakini kama watakubali watunga sera, mwaka mmoja watu wakasoma madarasa matatu au manne, ili mtu akimaliza shule arudi huku, tuje tuende na maisha kijana akiwa bado mdogo.
Ujasiriamali na biashara.
Sasa walimu wengi wa vyuo vikuu wamekwenda madukani kutafuta vitabu vya ujasiriamali vilivyokuwepo madukani, wakatengeneza curriculum. Sasa vitabu vile vimeandikwa Ulaya, Marekani, India, wanazungumzia uchumi wa nchi zile. Kwa hiyo mule mna manadharia mule mazuri sana, lakini sisi shida zetu sio zile.
Saikolojia, burudani na michezo na masuala mengine mbalimbali.
Mapambano yanaendelea.
Ni Mwanga Bora kila Jumamosi hapa hapa Radio Free Africa.
Karibu sana kwenye Mwanga Bora, msikilizaji wa RFA popote ambapo unatusikiliza kwenye masafa ya FM, masafa ya kati, lakini vile vile kwa kurambaza kwenye mtandao ama internet. Mimi ni Dennis Mwasalanga. Kwenye Mwanga Bora leo tunapeana mwanga kuhusu visumbufu mimea. Najua wengine mjawahi sikia neno hili visumbufu mimea. Utapata ufafanuzi huu kutoka kwa wataalam wa kilimo hapa jijini Mbeya katika viwanja vya John Mwakangale ambapo maonesho ya kimataifa ya kilimo yanafanyika yakiwa na kauli mbiu vijana na wanawake ni msingi imara wa mifumo endelevu ya chakula. Sasa Mamlaka ya Afya ya Mimea na Viuatilifu Tanzania, TPHPA kwa kifupi, imedhamiria kuwainua wakulima kwa kudhibiti visumbufu vyote kwenye mazao. Na utamsikiliza mtaalamu hapa pamoja na wataalamu wengine ambao watakupa mbinu mbalimbali ambazo zitasaidia kukabiliana na magonjwa yote kwenye mazao ambayo tunahitaji kama chakula hapa Tanzania. Profesa Joseph Ndunguru ni kaimu mkurugenzi mkuu wa mamlaka hii ya afya ya mimea na viuatilifu Tanzania, yani TPHPA.
Mamlaka ya Afya Mimea na Viuatilifu ni mamlaka ambayo ilianzishwa na sheria ya Bunge namba 4 ya mwaka 2020 kwa kuunganisha iliyokuwa Taasisi ya Utafiti wa Viuatilifu Ukanda wa Tropic, yani TPRI, pamoja na sheria yake na kanuni zake, pamoja na kitengo cha afya mimea cha Wizara ya Kilimo pamoja na sheria yake namba 13 ya mwaka 97. Kwa hiyo iliunganishwa na kuwa na mamlaka sasa yenye mfumo wa pamoja wa kisheria wa kusimamia afya ya mimea na viuatilifu. Kwa nini mamlaka hii iliundwa? Iliundwa kwa sababu kuu tatu. Moja ni kukidhi matakwa ya masoko ya kikanda na kimataifa, lakini pia kulinda afya ya binadamu na mazingira kwa kuwa na usimamizi na matumizi sahihi ya viuatilifu. Lakini pia iliundwa kwa sababu Tanzania tumeingia kwenye mikataba ya kimataifa. Mkataba mmojawapo ni International Plant Protection Convention, ambao kama memba au kama mwanachama, mkataba huu unataka kila nchi mwanachama waanzishe kuwa na chombo kama hiki kwa ajili ya kusimamia afya ya mimea na viuatilifu. Kwa hiyo mamlaka hii makao yetu makuu yako Arusha, lakini pia tuna ofisi katika mipaka yote ya nchi kavu ya Tanzania, bandari zote, viwanja vya ndege vyote, na tuna ofisi za kanda. Kwa hiyo kazi za mamlaka moja ni kuwezesha masoko ya kimataifa. Kwa maana nini? Mazao yote ambayo yanauzwa nje ni lazima mamlaka ikague na kuangalia kwamba hayana visumbufu kwa maana ya magonjwa na wadudu waharibifu wa mazao. Kwa hiyo na kuwapatia wafanyabiashara hao vibali vya usafi wa mazao ambayo tunaita phytosanitary certificates. Lakini pia tunaangalia mazao yote, tunakagua shehena za mazao yote na mimea inayoingia hapa nchini.
Kwa hiyo nao hawa tunaangalia na kutoa vibali vya usafi pamoja na import permit. Kwa hiyo kwa maana hiyo sisi tunawezesha biashara, na lengo ni kwamba kuhakikisha kwamba mazao yote ambayo tunayapeleka nje, nchi inapeleka nje, yanakuwa na ule ubora wa kimataifa ambao unahitajika na masoko ya kimataifa. Kwa hiyo hiyo ni kazi mojawapo tunayoifanya. Kazi nyingine ambayo tunafanya sisi ni kuchangia katika uongezaji wa tija. Tanzania tunaongelea uchumi wa viwanda. Uchumi wa viwanda ni lazima tuwe na kilimo chenye tija, na moja ya kitu cha kufanya ili kuwa na kilimo chenye tija ni kuwa na udhibiti sahihi wa visumbufu vya mimea, kwa maana ya magonjwa na wadudu waharibifu wa mazao. Kwa hiyo mamlaka hii inafanya udhibiti wa visumbufu kuanzia shambani kwa mkulima, lakini pia kuna aina mbalimbali za visumbufu ikiwemo vya milipuko kwa maana ya panya, nzige, kwelea kwelea na kadhalika. Na kwa kufanya hivyo tunaongeza tija katika mazao, na tija ikiongezeka tunachangia kwenye ajira, lakini tunachangia kwenye ukuaji wa uchumi na malighafi ya viwanda, lakini pia tija ikiongezeka tunaimarisha hali ya chakula kwa Tanzania. Kazi nyingine ambayo inafanywa na mamlaka ni kudhibiti, ni kulinda afya ya binadamu pamoja na mazingira kwa kuwa na udhibiti wa visumbufu. Sisi mamlaka ndio wa viuatilifu. Kwa sisi kama mamlaka ndio tunadhibiti viuatilifu, matumizi ya viuatilifu kuanzia katika ngazi ya utengenezaji, usafirishaji, uuzaji pamoja na watumiaji. Kwanza kwa mtu kama mtu yeyote ambaye anataka kuja kufanya biashara ya viuatilifu Tanzania, analeta maombi kwetu. Akishaleta maombi kwetu, tunaangalia yale maombi, lakini tunachukua sampuli za aina mbili. Sampuli moja inapelekwa kwenye maabara kuangalia ubora wa hicho kiuatilifu, na maabara yetu ni maabara imepewa ithibati, kwa maana ya kwamba matokeo yanayotoka kwenye maabara ile yanaweza kutambulika nchi ulimwengu mzima. Kwa hiyo pia sampuli nyingine inaenda kufanyiwa utafiti kwa kushirikiana na watafiti. Tunaangalia, je, hicho kiuatilifu kina uwezo wa kudhibiti kile kisumbufu kilichokusudiwa? Kama ni wadudu, je, wadudu wale waliokusudiwa? Kwa hiyo inafanyiwa utafiti kwa muda wa miaka miwili mitatu. Baada ya hapo taarifa inaandikwa au ripoti inaandikwa, inaenda kujadiliwa na kamati na huyo mtu kupewa usajili.
Na sasa tumsikilize mtafiti mwandamizi kutoka TPHPA, Dr. Mujuni Kabululu. Na hapa kwa wale ambao wanaona mbegu za asili zimepotea, ni mahala pake sasa kupata mwanga wapi watapata mbegu hizi.
Napenda kuhabarisha umma kwamba mamlaka ina majukumu mengi ya msingi sana kwa ajili ya taifa letu. Eneo mahususi ambalo nataka nilizungumzie mimi, mamlaka imepewa jukumu kubwa la kuhakikisha kwamba inahifadhi bioanuwai ya nchi ya Tanzania, kwa maana ya kwamba mimea yote inahifadhiwa isipotee. Tunafahamu wote kwamba sasa hivi tunapitia kwenye changamoto kubwa, kwa mfano mabadiliko ya tabia nchi. Kwenye mabadiliko ya tabia nchi tunapoteza bioanuwai nyingi ya kutosha. Kwa hiyo serikali kupitia Wizara ya Kilimo na kupitia Mamlaka ya Afya ya Mimea ilianzisha kitengo cha taifa cha hifadhi ya nasaba za mimea Tanzania kwa ajili ya kuhifadhi mbegu za mazao na mimea yote inayopatikana katika nchi ya Tanzania. Kazi hiyo imeanza toka mwaka 1991 na takriban sampuli zaidi ya 10,000 zimekwisha kukusanywa katika nchi ya Tanzania na zinahifadhiwa katika Benki ya Taifa ambayo iko kwenye makao makuu ya mamlaka, katika miundombinu mahususi kabisa ya kuhakikisha kwamba hizo mbegu zinaweza kukaa miaka mingi ijayo. Lengo la kufanya hivi ni nini? Lengo ni kuhakikisha kwamba rasilimali mimea inakuwepo katika kizazi hiki na hata vizazi vinavyokuja. Lakini lengo la pili ni kuhakikisha kwamba tunakuwa na ule msingi wa utafiti. Ndugu watazamaji na mtangazaji, tunatambua wote hizi mbegu ambazo tunaziona katika maduka ambazo zimezalishwa na watafiti. Mbegu yote unayoiona lazima iwe na msingi. Msingi wake Kwa sisi hapa tunataka iwe ni mbegu zetu za asili hizi ambazo tumezikusanya katika maeneo mbalimbali. Kwa hiyo tunazikusanya, tunazifanyia tathmini ya awali kujua uwezo wake, tabia zake, lakini baada ya hapo sasa tunashirikiana na wenzetu watafiti, kwa mfano Taasisi ya Utafiti Tanzania TARI, ili sasa watumie mbegu hizi na zile sifa ambazo tumekusha kuzibaini sisi, ili zisaidie sasa kutengeneza mbegu bora ambazo zimetokana na mbegu zilizotokana na mazingira yetu haya. Kwa hiyo tunatoa wito kwa watafiti mbalimbali kwamba mbegu zipo na ziko tayari kwa ajili ya kufanyia utafiti, lakini hata na watumiaji wengine wanaohitaji kutumia wanaalikwa, kama ni wakulima na wadau wengine mbalimbali wanaalikwa kwa ajili ya kuja kuchukua mbegu. Ziko kwa ajili yao, mbegu zinatolewa bure, lakini tunatoa sampuli kidogo ili mtu akazalishe mwenyewe. Mamlaka hiyo hiyo pia ina kitengo cha uhifadhi wa sampuli kavu za mimea. Na sampuli kavu kama hizi hapa, kitengo hiki kinaitwa National Herbarium of Tanzania, ni kitengo ambacho pia ni sehemu ya mamlaka. Sampuli za mimea kama hii niliyoonyesha hapa zinakusanywa katika nchi nzima. Kitengo hiki kina jukumu la kuhakikisha kwamba sampuli zote na taarifa zinazohusiana na mimea tulionayo hapa katika nchi ya Tanzania zinakusanywa na kuhifadhiwa pamoja na taarifa zinazoambatana na hiyo mimea. Inasaidia kwamba tunahifadhi rasilimali yetu na taarifa zetu, lakini pia inasaidia kwa ajili ya kufundisha wanafunzi mbalimbali na wadau wanaohitaji kufahamu habari kuhusu mimea yetu. Wanakaribishwa, tuna wataalamu wa kutosha ambao wanaweza kuelezea hii mimea, lakini pia na utaratibu wa jinsi ya kugawanya mimea katika koo, familia na kadhalika. Watambuzi wa mimea, labda niseme kwa ufupi, wanapatikana katika Mamlaka ya Afya ya Mimea na Viuatilifu Tanzania. Kwa hiyo kwa kifupi, labda niseme tu kwamba mamlaka imepewa jukumu kubwa na inalitekeleza, na tumekwisha kukusanya sampuli mbalimbali kavu na mbegu za kutosha zimehifadhiwa kwa ajili ya usalama wa nchi yetu.
Na Mataba Kalelema ni afisa kilimo ambaye anaeleza namna na kwa nini mamlaka hii inafanya ukaguzi wa mbegu ambazo zinaingia hapa nchini pamoja na viuatilifu vyote.
Hiki ni kitengo cha huduma ya karantini na afya ya mimea. Kitengo hiki kinashughulika zaidi na usimamizi wa visumbufu ambavyo pamoja na ukaguzi wa mizigo inayoingia nchini na kutoka nje, kutoka nchini kwenda nje nchi zingine. Kwa nini tunafanya ukaguzi? Tunafanya ukaguzi ili kubaini visumbufu ambavyo vinaweza vikaambatana na mizigo ya mazao ya kilimo ambavyo vikiingia hapa nchini vinaweza vikapelekea kuathiri uzalishaji wa mazao ya hapa nchini. Vile vile pamoja na hivyo, hata yale mazao ambayo yanatoka nchini tunahakikisha hayana visumbufu ambavyo vinaweza kuwapelekea wenzetu, kitu ambacho kinaweza kupelekea vile vile kuathiri mazao ya mataifa mengine ambayo tunafanya nayo biashara. Jambo hili kama ni sehemu hii inafanya vile vile kulinda masoko ya nchi za nje ambao Tanzania imeingia mikataba kwa ajili ya kuuza na kusambaza mazao yetu nchini na wao vile vile. Wakati huo huo tunatoa wakati wa kusafirisha mazao hayo tunafanya kukagua, tukishaona yale mazao yapo yamekizi viwango, tunawapa vibali vya usafi, yani phytosanitary certificate ambayo inampa kujiridhisha na kuona kwamba kibali hiki kinaonyesha kwamba hii bidhaa iliyotoka Tanzania ya mimea imekizi viwango, inaweza ikapelekwa mahali popote, kwa maana kwamba ni kama passport kwa usafiri wa kawaida. Kwa hiyo bila kuwa na hiki kibali mazao yako hayatakuwa yanakubalika kwenda masoko mengine. Vile vile tunakagua mbegu zinazoingia mpya kutoka kwenye makampuni ambayo yanaingiza mbegu nchini Tanzania. Tunafanya kuangalia, tunajua kuna magonjwa ambayo yanaweza kuambatana na mbegu, kwa macho huwezi kuyaona, lakini tunachokifanya tunaziotesha zile mbegu, baada ya muda wale vimelea kama walikuwemo kwenye zile mbegu wanaweza kujionyesha, na tunaweza tukawapima kwenye maabara na kubaini hizi mbegu zipo safi ama hazipo safi. Kama hazipo safi tutazirudisha sehemu iliyotoka. Wakati huo huo zikiwa sehemu tunasema ni karantini station, zinakuwa zimehifadhiwa. Hatumruhusu mfanyabiashara aweke kwenye godown lake mpaka pale tutakapokuwa tumejiridhisha kwamba hizi mbegu zipo salama. Kwa hiyo sehemu hii vile vile ikishaona hivyo, nayo inampa kibali kwamba unaweza ukaingiza, ambayo tunasema ni import permit, kwa kufuatana na masharti ambayo yatakuwa yapo kwenye kile alichokuwa bidhaa aliyoileta nchini. Kwa hiyo haya ni baadhi ya mambo ambayo tunayafanya.
Swali ni je, imewahi kutokea mfanyabiashara yeyote akaagiza mbegu zisizokidhi vigezo na akazuiwa?
Ilishawahi kutokea lakini ni mara chache, hasa hizi mbegu za bustani bustani na magonjwa ambayo tunasema. Kwa nini tunasema kwamba tunazuia? Unaweza ukakuta magonjwa yapo Tanzania na magonjwa mengine yapo nchi zingine ambazo hizo mbegu zimetokea. Huwa tunaangalia kwamba yaliyopo yasiendelee kusambaa na ambayo hayapo yasiingie nchini. Kama ni hivyo, tunaangalia kuna yale magonjwa ambayo yakiingia huku ni hatari, tunasema ni quarantine na nani quarantine. Tunaposema quarantine ni yale ambayo haturuhusu kabisa kuingia, na kama ni nani quarantine ni yale ambayo hata wao kule mbegu ilikotokea yapo, kwa hiyo tunaweza tukaendelea nayo ya kawaida kabisa.
Mwanga Bora. Fikiria kidogo.
Unajua hapa tunajipendelea tu wanawake. Siku hizi na wanaume pia wananyanyasika.
Ni muda wa kupeana mwanga kuhusu masuala mbalimbali.
Masuala ya afya,
Kina baba tukumbuke kutokuwapa msongo wa mawazo kina mama wanapokuwa wajawazito, kwa sababu wanahitaji kuwa na amani katika miezi yao yote 9 ya ujauzito.
siasa,
I believe the road of true democracy remains the better path.
elimu,
Nani alifanya research kwamba ubongo wa binadamu unahitaji kila mwaka darasa moja? Lakini kama watakubali watunga sera, mwaka mmoja watu wakasoma madarasa matatu au manne, ili mtu akimaliza shule arudi huku, tuje tuende na maisha kijana akiwa bado mdogo.
ujasiriamali na biashara,
Sasa walimu wengi wa vyuo vikuu wamekwenda madukani kutafuta vitabu vya ujasiriamali vilivyokuwepo madukani, wakatengeneza curriculum. Sasa vitabu vile vimeandikwa Ulaya, Marekani, India, wanazungumzia uchumi wa nchi zile. Kwa hiyo mule mna manadharia mule mazuri sana, lakini sisi shida zetu sio zile.
saikolojia, burudani na michezo na masuala mengine mbalimbali.
Mapambano yanaendelea.
Ni Mwanga Bora kila Jumamosi hapa hapa Radio Free Africa.
Oshingi Shila ni ofisa usajili na udhibiti viuatilifu.
Kwa utaratibu kisheria, viuatilifu vyote kabla havijaruhusiwa kuingia nchini, basi ni lazima visajiliwe. Kwa hakuna kiuatilifu kinachopaswa kutumika nchini pasipo kusajiliwa. Hiyo ni hatua ya kwanza kabisa ya udhibiti wa viuatilifu na ubora wake. Kwa maana hiyo, hatua ya kwanza tunasajili viuatilifu kupitia majaribio ambayo huwa tunayafanya mashambani. Na pale ndio tunapothibitisha kwamba kila kiuatilifu kinachopaswa kusajiliwa basi kinafanya kazi sahihi lengwa kwa ajili ya kudhibiti visumbufu na magonjwa mbalimbali ya mimea. Hatua inayofuata tunadhibiti wakati wa uingizaji sasa shehena, kwamba tulishamsajili, tumemruhusu kwamba hicho kiuatilifu kina uwezo wa kutumika nchini. Kinachofuata sasa tunamruhusu kuingiza ili aweze kufanya biashara. Kwa hiyo wakati wa kuingiza tunachukua tena sampuli kwenye ile shehena husika ya viuatilifu. Na hapo shehena hiyo tukichukua sampuli, basi huwa tunapeleka maabara ili kuthibitisha ubora. Na ubora tunathibitisha kufuatana na usajili. Wakati wa usajili tuliona kiwango fulani, basi wakati anaingiza aje na kiwango kile kile wakati tulichofanya wakati wa usajili. Kwa zile sampuli maabara itatuambia, na bahati nzuri maabara yetu ina ithibati ambayo inatambulika matokeo yake kimataifa. Kwa vile vile matokeo tunayotoa yanatambulika kimataifa, yanakuwa hayana utata wowote. Hatua ya tatu ya udhibiti wa viuatilifu tunaifanya kwa kufanya kaguzi mbalimbali kwenye maeneo wanaofanya biashara. Na biashara tunasema ni maduka mbalimbali yaliyosajiliwa pia. Kwa hiyo pamoja na kusajili viuatilifu, huwa tunasajili wauzaji wa viuatilifu. Hiyo ni hatua nyingine, na hii ni katika kuwadhibiti watu watambue kwanza wanaofanya biashara viuatilifu na tuweze kuwapitia ili kuendelea kukagua kwamba je, kile wanachokiuza ndicho kilichosajiliwa na ndicho tulichokikagua wakati mzigo unaingia bandarini na mipaka yote katika Tanzania. Basi tunaenda kufanya kaguzi mbalimbali kwenye maeneo wanaofanya biashara. Na hii labda nisisitize, kuna wafanyabiashara ambao huwa wanauza viuatilifu holela. Kwa mfano, nitoe tu mfano, unaweza ukaenda kwenye masoko, magulio na nini, unakuta viuatilifu vimetandazwa kwenye jamvi. Hii ni marufuku kabisa na ni kinyume na taratibu zote za nchi. Na hiyo tutoe rai tu kwamba siku akikamatwa basi kuna taratibu za kisheria ambazo zinaweza kuchukuliwa. Kwa hiyo wasifanye hivyo. Na huwa tunawafundisha namna ya kufanya biashara ya viuatilifu. Tunaomba wafuate hiyo. Lakini ukiachana sasa na udhibiti wa viuatilifu, huwa kuna matumizi yake sasa. Kwamba kiuatilifu sawa, kimesajiliwa, nimeshajua natumiaje. Basi elimu ya matumizi sahihi na salama ya viuatilifu bado inatolewa Katika ofisi hii na mamlaka hii. Na hapa mbele yangu mtaona kwamba kwanza tuna bomba, kwamba bomba hili linaambatana na matumizi ya viuatilifu. Kwa hiyo huwa tunatoa elimu sahihi ya matumizi ya viuatilifu pamoja na bomba lake. Kwa hapa mkiangalia kwamba ni bomba hili hili lakini lina parts mbalimbali. Hizi ni nozo tunaziita nozeli mbalimbali. Kila nozeli hapa ina matumizi yake, lakini wakulima walio wengi unakuta nozeli hiyo hiyo anatumia kwa aina zote za viuatilifu, kitu ambacho sio sahihi. Kwa watembelee banda la afya ya mimea wapate elimu sahihi ya matumizi ya mabomba na nozeli zile ambazo huwa wanauza makampuni. Wengi wanatuuliza mnauza, tunasema hapana, sisi hapa tunatoa matumizi sahihi ya viuatilifu. Hiyo inaambatana sasa tunaita na vifaa kinga. Mtumiaji yoyote wa viuatilifu na lazima awe na vifaa kinga. Hivi ni baadhi tu la vifaa kinga ambavyo tunatoa elimu ya matumizi sahihi ya vifaa kinga hivi ili kulinda afya ya mtumiaji asije akaathirika mbele ya safari. Kwa hiyo ni baadhi tu ya elimu ambazo tunatoa hapa. Ni pamoja na gloves anatakiwa avae, lakini ni pamoja na kofia ngumu anatakiwa avae wakati wa kufanya shughuli yake shambani. Na huwa tunatoa muda maalum kwamba viuatilifu havipulizwi wakati wowote. Sio ukijisikia tu basi unaenda shambani. Tunashauri vitumike asubuhi sana kabla jua haijakoma, lakini na jioni sana baada ya jua kutua. Hiyo ndio mida sahihi. Lakini ili wapate elimu sahihi, wafike kwenye banda letu, wapate elimu sahihi, tutawapa. Tuko kwa ajili yao kama wakulima waweze kupata hizo elimu sahihi.
Msikilizaji, unapotembelea maonesho ya kimataifa Nane Nane, mambo mengi unaweza ukajifunza. Sasa elimu yote hii ya viuatilifu pamoja na visumbufu mimea tunaipata kwa mamlaka ambayo ni TPHPA. Je, wafanyabiashara wa viuatilifu wanapaswa kuzingatia nini kabla ya kuuza viuatilifu hapa nchini? Oshingishila anajibu, ambaye ni ofisa usajili na udhibiti viuatilifu.
Wafanyabiashara wa viuatilifu wanapaswa kuzingatia yafuatayo. Moja, mfanyabiashara yoyote ndani ya Tanzania kabla hajaanza biashara ya kiuatilifu ni lazima apate mafunzo kutoka mamlaka hii. Hiyo ni mahitaji namba moja. Namba mbili, ni lazima asajili eneo lake la kufanyia biashara ya viuatilifu na kupata kibali sahihi. Mafunzo anapata kibali sahihi na duka linapata kibali sahihi, analipia. Muuzaji anayeuza viuatilifu ndani ya duka anatakiwa awe na hicho cheti cha mafunzo wakati anauza, na mkaguzi anapopita basi athibitishe hilo kwamba ana mafunzo sahihi, ndipo anaporuhusiwa kuuza viuatilifu, kwa sababu anatakiwa sasa kwa mafunzo yale amuuzie mkulima kiuatilifu sahihi na kumpa ushauri sahihi wa matumizi ya viuatilifu kama sisi ambavyo tunamfundisha, na auze eneo sahihi, sio nje ya duka ambalo wamezisajili, lakini ajitahidi kuuza viuatilifu vilivyosajiliwa nchini na si vinginevyo, kwa mujibu na taratibu wa sheria za nchi kama inavyomtaka wakati anapata mafunzo. Hizo ni taratibu za msingi kabisa, lakini kikubwa wamuelimishe mkulima matumizi sahihi ya bomba ambazo huuzwa wanamuuzia, ikiendana pamoja na elimu ya viuatilifu. Ni vitu vya msingi kabisa. Sisi tukipita huko basi tunapaswa tujue hayo yote yanafanyika katika maeneo wanaofanya biashara.
Na sasa tumsikilize Mohamed Saadani ambaye ni kaimu mkurugenzi wa kituo cha udhibiti wa viusumbufu vya mimea kwa njia za kibiolojia.
Katika banda letu la Nane Nane tunadhibiti visumbufu vyote vya mimea kwa kutumia njia za kibiolojia. Kwenye idara yetu au katika kituo chetu huwa hatutumii aina yoyote ya viuatilifu vyenye sumu. Kwa hiyo sisi tunawashauri wakulima waweze kutumia viuatilifu hai ambavyo havina kemikali zozote zinaweza kudhuru binadamu na mazingira. Kwa hiyo katika banda letu hapa siku yetu ya leo tumekuja kuonesha wakulima jinsi tunaweza kudhibiti viwavijeshi vamizi kwa kutumia wadudu marafiki. Kwa hapa tu tumekuja na wadudu marafiki wa aina nne ambao wanaweza wakadhibiti kiwavijeshi vamizi. Wadudu hao wakiwepo wawili wanadhibiti kiwavijeshi vamizi katika hatua ya mayai. Kwa hiyo kiwavijeshi vamizi anapotaga yai lake, Mdudu wetu rafiki naye anaenda anataga yai ndani ya yai la kiwavi jeshi vamizi. Kwa hiyo matokeo yake kiwavi jeshi vamizi atakufa na wadudu wetu marafiki watakuwa hai. Kwa hiyo hiyo ndio njia mojawapo ya kuweza kudhibiti kiwavi jeshi vamizi au kudhibiti wadudu waharibifu kwa kutumia wadudu marafiki. Kwa hiyo njia yetu nyingine, wadudu wetu wa aina nyingine ya pili, wapo ambao wanamdhibiti kiwavi jeshi vamizi akiwa katika hatua ya funza, naye anataga yai ndani ya mwili wa funza wa kiwavi jeshi, na matokeo yake funza wa kiwavi jeshi atakufa, atatoka mdudu wetu rafiki. Kwa hiyo kwa njia hiyo ndio tunaweza tukadhibiti kiwavi jeshi vamizi kwa kutumia wadudu marafiki. Kwa hiyo hizi njia huwa tunashauri wakulima, hizi njia ni nzuri kwa sababu zinalinda afya zao na pia zinalinda afya za walaji na pia inalinda ni mazingira. Kwa hiyo kwa kutumia hizi njia rafiki, kwa hiyo tunaweza tukawa tuna mazingira kiwa mazuri, afya za watu zitakuwa nzuri, na afya za watu kama tunavyojua zikiwa nzuri, watu wataendelea kulima zaidi, na wakiendelea kulima zaidi wataongeza kipato chao, kwa sababu wadudu wameshadhibitiwa na wao wana afya nzuri ya kufanya kazi. Kwa hiyo watakuwa na nguvu za kufanya kazi, kwa hiyo kipato kitaongezeka, na kama tunavyojua kipato kikiongezeka, basi biashara nayo inakuwa, biashara ikikua ndio hiyo ajira. Kwa hiyo tutaimarisha uchumi kwa ndio. Kwa hiyo tunashauri wakulima waweze kutumia hizi njia zetu rafiki kabisa kwa mkulima, ambazo mkulima hatoi hela yoyote. Sisi kazi yetu kwenye kituo chetu tunazalisha na tunaenda kusambaza kwa wakulima. Tunawapa elimu, bana, huyu mdudu ni mdudu rafiki. Kwa hiyo kwenye shamba lako tutakapomwaga au kumlilizi, usitumie dawa na usichome moto shamba. Kwa hiyo unapochoma moto nayo unamuua huyu mdudu, kwa sababu wadudu wenyewe kama tunavyojua ni wadogo sana. Kwa hiyo ukichoma moto unaua, na ukitumia madawa unaua. Kwa hiyo tunawashauri wakulima waweze kuhifadhi mazingira yao na kuhifadhi hao wadudu. Kwa hiyo na hao wadudu ni bure, hamna hela, na hao wadudu ukiutumia mwaka wa kwanza na mwaka wa pili, baada ya hapo wadudu wanajizalisha wao wenyewe. Kwa hiyo mkulima hauwezi ukahangaika tena kuanza kuchukua su dawa su nini unaenda kupiga, kwa sababu wadudu wapo wanaishi, kwa sababu wadudu hawaishi bila hao wadudu, kwa sababu wanategemeana, kwa sababu akiwepo mdudu na huyu yupo, kwa hiyo anaendelea kumshambulia. Na hao wadudu sio kama tumeagiza kutoka nje au tumenunua kutoka nje, hao wadudu wapo kwenye mashamba ya wakulima. Tulienda sisi kwenye mashamba ya wakulima kama wataalamu, tukaangalia wakati ilipotokea tatizo la viwavi jeshi vamizi, kwa sababu sisi kama taasisi ya afya mimea na tulikuwa tuna jukumu la kulinda afya za mimea. Kwa hiyo wataalamu wakaingia shambani nao wakafanya tafiti zao, wakaangalia, je, tunaweza tukaokoa vipi mazao. Kwa hiyo tukaenda tukaangalia, ndo tukaja na hii idea kwamba wadudu hao wapo, tukawakusanya kule mashambani, tukaja nao kwetu, kwa sababu hao wadudu ni wachache ni mashambani. Kwa hiyo wanapoingia kwa vijeshi, kwa sababu wako wengi, kwa hiyo ndio maana hawaonekani kama wanawadhibiti. Sasa sisi tunachokifanya, tunawachukua kutoka mashambani, tunakuja nao maabara, tunawazalisha kwa wingi, kwa sababu life cycle, mzunguko wa wadudu ni mfupi ukilinganisha na wa kiwavi jeshi vamizi. Kwa hiyo hawa tunaweza kuwazalisha kwa muda mrefu. Wakati hawa tunaweza kuzalisha mizunguko miwili, wakati kiwavi jeshi ana mzunguko mmoja. Kwa hiyo ndio maana hawa wanaweza kaa wengi kwa urahisi zaidi kuliko kiwavi jeshi. Kwa sababu tunawazalisha, tunarudishia wakulima, ni bure. Lakini pamoja na hivyo, mamlaka ina idea baadaye tuwakusanye wakulima ambao watakuwa tayari watakao kutumia hizi taaluma, tuwape mafunzo ili waweze kuzalisha wao wenyewe.
Mpaka hapo Mwanga Bora haina cha ziada kutoka John Mwakangale jijini Mbeya. Mimi naitwa Dennis Mwasalanga kwa niaba ya timu kubwa ambayo tumefanikisha kukuletea taarifa mbalimbali kutoka viwanja hivi vya Nane Nane. Mwanga Bora, fikiria kidogo.
Unajua hapa tunajipendelea tu wanawake. Siku hizi na wanaume pia wananyanyasika.
Ni muda wa kupeana mwanga kuhusu masuala mbalimbali.
Masuala ya afya.
Kina baba tukumbuke kutokuwapa msongo wa mawazo kina mama wanapokuwa wajawazito, kwa sababu wanahitaji kuwa na amani katika miezi yao yote 9 ya ujauzito.
Siasa.
I believe the road of true democracy remains the better path.
Elimu.
Nani alifanya research kwamba ubongo wa binadamu unahitaji kila mwaka darasa moja? Lakini kama watakubali watunga sera, Mwaka mmoja watu wakasoma madarasa matatu au manne, ili mtu akimaliza shule arudi huku tuje tuende na maisha kijana akiwa bado mdogo.
Ujasiriamali na biashara.
Sasa walimu wengi wa vyuo vikuu wamekwenda madukani kutafuta vitabu vya ujasiriamali vilivyokuwepo madukani, wakatengeneza curriculum. Sasa vitabu vile vimeandikwa Ulaya, Marekani, India, wanazungumzia uchumi wa nchi zile. Kwa hiyo mule mna manadharia mule mazuri sana, lakini sisi shida zetu sio zile.
Saikolojia, burudani na michezo na masuala mengine mbalimbali.
Mapambano yanaendelea.
Ni Mwanga Bora kila Jumamosi hapa hapa Radio Free Africa.